Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Ya mambo tafrani huko kwenye mitandao ya kijamii, mara Gigy Money kaamua kumunifollow Zari na kumblock kabisa, japokuwa mwanzo wakati kaipata DM ya Zari alikuwa sawa tu na alionekana mwenye furaha mpaka akaingia live akidai kazungumza na Zari, lakini pia watu wengi hawakupenda kile ambacho Zari alimwandikia Gigy Money, so akamwambia amemtukana tena matusi ya nguoni na nini na nini. Maneno yalikuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Anyway, nisikupotezee wakati, naomba nikusomee ujumbe wa Zari ambao alimwandikia Gigy Money kwa DM, alafu Gigy akaushare kupitia Insta story yake, lakini pia akajaribu kuzungumzia kwenye live session ambayo aliingia akitoa ufafanuzi. Sasa Zari aliandika akisema, leo umekatiza kwenye fikra zangu, yaani wakati nina mimba ya Tiffah ulikuwa unaonekana mchafu sana, kama vile haukuwa unaoga, sijui kama unakaaga wapi, yaani nilikuwa na kuona wa ajabu sana. Baada ya miaka umesafisha mwonekano wako, brand yako, na umekuwa mtu msafi sana, yaani umekuwa kama bosi, unaonekana bosi kwa sasa, unawajibika zaidi na umekuwa wa viwango. Visa vimepungua, kabla ulikuwa na visa na ulikuwa una staili za kigetogeto, sasa inaonekana kama umechagua visa vyako kwa umakini sana. Nimetaka kukuambia endelea kuwa boss, endelea kuji-upgrade, uendelee kuwa mzuri sana. Inakupendezea sana kuwa boss. Napenda kuona dada akionekana akafanya vizuri sana. Ni fikra zangu tu hapa na pale, hata hivyo sijakusifia ili kukukosoa wewe. Nimeamua tu kukuambia kile ambacho nimekifikiria kuhusu wewe siku ya leo. Sasa ni ujumbe ambao ameuandika Zari kwa lugha ya Kiingereza, mimi nimeutafasiri moja kwa moja kwenda ili tusipoteze muda. Lakini pia kwa upande wa Gigy mwanzo aliuchukulia vizuri sana huu ujumbe na akasema amepewa opinion na Zari na kwamba yes, kweli anakili mwanzo alikuwa kigetogeto zaidi, drama za kutosha, kweli alikuwa anajitafuta, saizi kajipata na hawezi kuishi kama mwanzo. So akasema yes, anafurahi, lakini pia hajapenda kauli ambazo amezitumia Zari. Sasa baada ya yeye kuongea hayo, watu wengi pia wakajaa kwenye live session yake, lakini pia kwa DM yake wakimwambia Zari kamkosea sana, hata kama alikuwa ana mapungufu ni kwa sababu hakuwa na maisha. Mbona ye Zari wakati anafika Bongo alikuwa hajui kuvaa wigi original, alikuwa hajui kupaka wanja, makeup na nini, vyote hivyo baada ya kuchambwa sana na wabongo akaamua kuvibadilisha. So maneno yamekuwa mengi sana na yakamvuruga Gigy, na mwisho wa siku akachagua kumblock Zari the Boss Lady. Sasa wewe unalipi kwenye haya ambayo yanaendelea kwa Gigy na Zari? Yafunguke hapo chini kwenye comment section, nitapita kuyasikia. Lakini pia endelea kubaki hapa kwa kusubscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu fika kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha kinyama. Sidhani kama na la ziada kwa sasa, nikutakia siku njema. Langu jina ni Bi Aisha. Kwa heri.